Mtoto Malatwe sehemu ya 19. Simulizi hii inaletwa kwenu naye Sultani Uwezo anayepatikana kwa namba za simu 0764857776. Hujawahi mkubalia sio? Na vipi kama nisingezikuta jumbe zote zile kutoka kwake ungeniambia? Nauliza, ungeniambia? Nabot alizidi kuwa mbogo mle chumbani. Niamini mme wangu, naomba ukae kimya nisije sababisha mengine hapa, na kwa usalama wako naomba uniache peke yangu. Mme wangu nana. Kabla hajamalizia sentensi yake, mume wake alimkatisha. Nimesema toka nje, mbona huelewi wewe? Au nibadili maamuzi? Alifoka. Hakukuwa na la ziada zaidi ya kutoka nje kabla hajageuzwa bucha. Malatwe naye kwa kasi ya ajabu alitoka mbio kurudi jikoni, ambako baada ya kufika tu mikono yake ilibeba kipande cha boga na kuanza kula. Nilifikiri bado unatusubiri sisi, kumbe ulishajiongeza, Judith aliongea alipomkuta Malatwe anakula boga kama vile hakutoka nje. Nimesubiri sana lakini wapi, nikaona nianze mdogo mdogo japo sijaanza muda mrefu, Malatwe alimjibu. Na baada ya muda kidogo Naboti naye alirudi mle jikoni akiwa kwenye mavazi mengine na kuketi. Malatwe, kula, usione aibu, njaa haina rafiki, Naboti aliongea akichukua muhindi mmoja ambao aliumenya na kisha akaukata katikati kipande kimoja akampa mke wake. Nakula, Malatwe alijibu. Asante mme wangu, Judith alimjibu mme wake baada ya kupokea kile kipande cha muhindi. Hali ile ilimshangaza sana Malatwe, kwani aliujua mchezo mzima, lakini alibakia kuyazungusha macho tu kwa awamu, mara Naboti mara kwa Judith, kuzikagua nyuso zao kama zinaendana na matendo yao. Mazungumzo yaliishia kwenye kuagana kwenda kulala, na hii ni baada ya kukutaniana sana, hasa Mwalimu Innocent ambaye alikuwa kalewa kuliko wengine pale ndani, lakini haikuondoa furaha waliokuwa nayo usiku ule ndani ya nyumba ya Innocent Danda. Siku ya pili ilifika, huku Mwalimu Vincent akiwa mtu wa kwanza kutoka nje na kuelekea barabara ya mtaani hapo kukimbia mbio fupi kuweka mwili sawa kabla ya kuianza ratiba mpya ya siku hiyo. Ilimchukua takriban saa moja kabla ya kurejea nyumbani akiwa katota mwili mzima kwa jasho. Mbona hatustoani kaka? Mwalimu Innocent alimuuliza rafiki yake alipomkuta bombani anachota maji ya kuoga. Ha? Hivi kweli? Kati yangu mimi na wewe ni nani ambaye alistahili kumwamsha mwenzake? Mwalimu Vincent alimrudishia swali. Nilijua utarudisha swali tu, hebu tuachane na hayo. Niambie ratiba inasemaje leo? Ninadhani baada ya kifungua kinywa tuelekee polisi kwa taarifa ya mwisho, alimjibu. Basi piga maji fasta ili tujiandae kwa hilo, Mwalimu Innocent alimjibu huku naye akiendelea kuswaki. Mwalimu Vincent aliingia bafuni kuoga na baada ya kumaliza alirudi chumbani ambako alimkuta mke wake akimbadilisha nguo mtoto. Mume wangu, hivi tutaendelea kukaa hapa mpaka lini? Najiona kuchoka sana, natamani kurudi nyumbani. Mmeamkaje lakini? Mume wake alimjulia hali kwanza. Hivi hatujasalimiana kumbe? Bi Priscilla alimuuliza mume wake. Ndio hivyo, alimjibu. Kweli nimechanganyikiwa mume wangu, naomba unisamehe, haikuwa makusudi, aliomba radhi. Najua mke wangu, nimekusamehe. Na kuhusu kuondoka, nafikiri ni ndani ya siku tatu hizi, lakini ngoja nifike kwanza polisi, najua anaweza kupata hata ushauri kutoka kwao. Naomba hivyo ili turudi nyumbani, nimemisi sana nyumbani, nyumba yetu. Bi Priscilla aliongea hayo akimsogelea mume wake aliyekuwa bize kupaka mafuta mwilini na kumsukumia kitandani. Kitendo kile kiliashiria jambo fulani hivi. Hivyo Mwalimu Innocent akiwa pale kitandani alimsogeza pembeni kidogo mtoto wake Lilian ambaye ilibaki kidogo tu amwangukie, kisha Bi Priscilla naye akafuata. Haikuchukua muda mrefu kumrekebisha fundi aliyekitengeneza kile kitanda. Kisha Bi Priscilla alitoka nje kutafuta maji kwenye bomba la Simtank. Hii baada ya maji Katika mabafu ya mle ndani. Walihitaji sapoti ya maji kutoka nje, na ndio maana Mwalimu Vincent aliamua kuogea bafu la nje. Dakika 0 Bi Priscilla alirejea na maji na kuingia nayo bafuni ambako wote waliingia kuoga. Walitumia muda huo tena huko huko bafuni kumalizia haja zao mara baada ya kukuta mazingira yanaruhusu. Mlio wa simu wa Mwalimu Innocent Vincent ndio uliwafanya kutoka haraka bafuni. Walijiandaa na kuungana na wenyeji wao sebuleni kwa ajili ya kifungua kinywa. Ilikuwa ni asubuhi yenye baridi sana siku hiyo, kwani mpaka pale sebuleni ubaridi ulikuwa unapenya kiasi cha kuwafikia ndani. Hali hii ilikuwa ya kawaida sana kwa wenyeji, lakini kwa wageni ilikuwa ni changamoto, japo walianza kuizoea hali ile. Wanasemaga kuwa ukiona baridi kali kiasi hiki basi unatakiwa kuwa makini na chai ya maziwa. Sijui kuna ukweli ndani yake, Bi Priscilla aliuliza akimimina chai kwenye kikombe. Kwa kuwa uko eneo husika, huna haja ya kuuliza cha kufanya, ni wewe kujaribu, mume wake alimjibu. Shemeji, huna nia nzuri na mke wako, yaani afanye jaribio la kuungua. Usijaribu dada yangu, tutashuhudia vipande vya nyama nyama hapa. Oho. Mke wa Innocent aliona apingane na majibu ya mwalimu Vincent. Alihisi anaweza kusababisha matatizo yasiyo ya lazima. Chai iliendelea kunyweka pale mezani, huku utani wa hapa na pale ukichukua nafasi mahali pale, na baada ya kumaliza walifanya maandalizi ya kutoka kuelekea mjini kufuatilia swala la Malatwe. Mtoto tunamwacha mdogo wangu, utamchukua kama ataamka, hatutakawia kurudi, Bi Priscilla alimwambia dada yake, dada wa kazi, wakiingia kwenye gari. Sawa dada, aliitikia akiwaaga na kurudi ndani, huku wao wakiondoka. Safari yao ilitia breki kituo cha polisi, na mwalimu Vincent akiwa kaongozana na rafiki yake mwalimu Innocent walishuka garini na kuingia kituoni, huku wake zao wakisalia kwenye gari kwa kuwasubiri. Walimkuta askari wa zamu ambaye alipekua faili husika. Baada ya kupokea maelezo yao na baada ya kulisoma kwa muda, aliwatazama kwa zamu, kisha akawapa maagizo aliyopewa na watangulizi wake. Kwa hiyo tunaweza kuondoka afande? Mwalimu Vincent alimuuliza. Mko huru tu. Kesi kama hizi kwa mji wa Makambako ziko nyingi sana, na huyu kadanganywa na makundi na makundi yote kwa yote, kama atapatikana tutawajulisha bila tabu, aliwajibu. Mimi nitaendelea kufika hapa kufuatilia na hata namba zangu itabidi niache kwa tahadhari, maana kaka hapa yeye anaishi mbali na hapa mjini, hivyo mimi kuacha namba kutarahisisha zaidi, aliongeza mwalimu Innocent. Itakuwa vizuri sana, andika namba zako hapa. Alimkabidhi dayari nyeusi aandike namba yake, na baada ya kukamilisha taratibu zote walitoka na kurudi kwenye gari, ambapo hawakupoteza muda, waliondoka na safari haikuwa nyumbani, bali walitoka nje ya mji. Safari ya wapi tena kijana? Aliuliza mwalimu Vincent baada ya kuona gari linakunja kushoto badala ya kulia na kukamata barabara ya Njombe. Ha, hivi hatukuambia asubuhi? Aliuliza badala ya kujibu huku akicheka. Tulisahau, nafikiri baada ya kulijadili tukabaki nalo wenyewe. Tusameheni bure ndugu zetu. Tulipanga kuwa tukitoka hapa tutakwenda mara moja shamba ili mkaone tunavyopambana na maisha wenzenu, Bi Benabella alieleza. Kwa hiyo ndio tunaelekea huko sasa? Kama kawaida kaka mkubwa, Mwalimu Innocent alimjibu akikata kona kuelekea uwanja wa Mashujaa uliogeuzwa soko la mbao na la Makambako. Wala haina shida, ila nacho waza ni mwanangu akianza kusumbua itakuwaje? Bi Priscilla alihoji. Shemeji yangu, usitie shaka katika hilo, kule hatuendi kukaa sana, hivyo tutawahi tu, Mwalimu Innocent alimjibu. Na hii ni shule gani? Bi Priscilla aligeukia swali jingine baada ya kuyaona majengo upande wao wa kulia. Hiyo ni shule ya sekondari Makambako, na kule mbele yanayoonekana ni majengo mapya ya ofisi za halmashauri ya mji. Bibi Benabella alimfafanulia kwa urefu zaidi. Aise, kumbe hii ndiyo Makambako sekondari? Aliuliza kwa kushangaa. Uliwahi kuisikia? Mume wake aliuliza. Ndiyo, kuna rafiki yangu mmoja kitambo hicho alikuwa akirudi likizo, alikuwa akitutambishia sana hii shule, kumbe ni hii. Ndiyo hii, kwa hapa Makambako na viunga vyake zipo nyingine kama Nabot Sekondari, Mama Clementina Foundation Sekondari, Genesis Sekondari, Mkilima Sekondari na nyingine nyingi, bila kusahau chuo kikuu cha St. Joseph. Hivyo sio mji wa kubeza hata kidogo, aliendelea kumfafanulia. Na wakati huo walikuwa wakiporomoka kwenye mteremko uliokuwa ukiwapeleka mtoni, na ndani ya dakika kadhaa walikuwa wakiupandisha mwinuko na tayari walikuwa ndani ya kijiji fulani hivi ambacho wageni hawakutambua. Walisonga mbele mpaka nje ya nyumba moja hivi ilikuwa imezungushwa fensi ya mianzi na kusimama. Wageni karibuni sana, hapa ni kwangu, jisikieni nyumbani, Mwalimu Innocent aliongea akifungua geti la mianzi baada ya kushuka kwenye gari. Makubwa haya. Kwa hiyo hapa ndiyo shambani? Mwalimu Vincent aliuliza akishuka. Kaka, punguza presha, hatua moja huanzisha nyingine, karibuni ndani. Aliwakaribisha ndani huku Bi Benabella akimwonyesha ishara Bi Priscilla ya kuingia ndani, wakati huo mume wake akiufungua mlango wa sebuleni. Shemeji, huku ndiko anakofanyia kazi mdogo wako, zile nyingine zilikuwa mbwembwe tu. Hapa panaitwa Itipingi na shule inaitwa Itipingi Sekondari. Bi Benabella alitoa ufafanuzi. Ha, ina maana mwenzangu ulipanda ngazi? Ndiyo kaka, baada ya kuanza kazi tu nilisubiri miaka 3 ikapita, na kipindi hicho nilikuwa nafanya mtihani wa kidato cha 6. Mwanzo nilipata changamoto sana, si unajua tena unasoma ndani ya mwaka mmoja unapiga mtihani. Kwa hiyo nilichemka mara mbili kwa kuscore 0 kabisa, lakini sikurudi nyuma, nilipiga moyo konde mpaka pale nilipofanikiwa kupata B kwenye masomo ya geography na history, huku yaliyosalia nikipiga C. Haraka sana nikaanza harakati za kuomba chuo, na kwa bahati nzuri nilifanikiwa kujiunga na chuo kikuu cha Teku Mbeya, na baada ya kumaliza kozi yangu nilirudi kuendelea na kazi kwenye kituo changu cha Itipingi shule ya msingi, mpaka pale mkuu wa shule ya sekondari aliponiambia kuwa kuna nafasi za kujazia, hivyo kama niko tayari nimwambie tuanze mchakato. Tulianzia hapo mpaka hivi ni mwalimu wa sekondari. Maelezo marefu ya mwalimu Innocent yalionekana kumvutia rafiki yake ambaye mpaka muda huo hakujua kama mwenzie ni mwalimu wa sekondari. Aisi, hongera sana bwana mdogo kwa hatua hii. Yaani mimi muda wote nilijua ni wa daraja langu, kumbe sio. Hapana kaka, sisi wote ni wa daraja moja, kwani tunatambulika kama elimu msingi, alimjibu. Wakati huo wake zao wakiwa kwenye kishamba wakichuma mboga mboga. Ndugu mfuatiliaji wa simulizi ya Mtoto Malatwe, kwa leo natia nanga hapa, ni kusihi tu usiwe mbali na sehemu ya 20 ya simulizi hii. Si hapo tu, pia nakuomba uwe rafiki yangu au mmoja wa memba wetu kwa kusubscribe chaneli yetu hii ya Sultan Uwezo, na uwe wa kwanza kupata kila pale tunapopandisha hadithi. Kwa leo niseme bye.